Mheshimiwa Spika, kwanza ni kushukuru kwa kunipa fursa na mimi niweze kuchangia bajeti kuu ya serikali, na mimi niungane na waheshimiwa wabunge pamoja na waheshimiwa mawaziri kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Naibu Waziri Hamadi Chande pamoja na timu ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa kuleta bajeti kuu ya serikali ambayo tunaipongeza, lakini pia tumeona imepokelewa vyema na Watanzania. Hongereni sana Mheshimiwa Waziri na timu yako. Mheshimiwa Spika, kabla sijaendelea na mimi niseme naunga mkono hoja. Mheshimiwa Spika, nishukuru bunge lako tukufu katika bajeti ambayo tunapitisha baadaye, naamini itapita kwa 100% kwa sababu imesheheni mambo mazuri. Mheshimiwa Spika, ni kushukuru wewe pamoja na bunge lako tukufu, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye bajeti hii mlitupitisha trilioni 8.7. Tuwashukuru sana. Na katika trilioni 8.7 hizi mambo ni mengi kabambe ambayo Mheshimiwa Spika pamoja na bunge lako tukufu mlitupitishia, lakini highlight tu machache. Mtakapopitisha bajeti kuu ya serikali, ina maana Mheshimiwa Spika, ukiangalia utumishi wa umma, Ofisi ya Rais TAMISEMI tuna watumishi takribani 70% ya watumishi wote wa umma. Hata zile 23.3% ambazo Mheshimiwa Rais alipandisha mshahara kwa watumishi wa umma, watumishi wetu ni wanufaika wakubwa, kwa sababu asilimia karibia 70 ya watumishi wote wako chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana Rais wetu kwa kuwajali watumishi. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, miji ya 45 mradi wa TACTIC, yale mapesa matrilioni yako humu kwenye bajeti kuu ya serikali. Kwa hiyo baada ya kupitisha bajeti kuu hii, waheshimiwa wabunge kutoka kwenye hii miji ya 45 tunaenda kuchapa kazi. Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti hii yapo mapesa matrilioni ya pesa kwa ajili ya kumalizia miradi ya sekta ya elimu, afya, maboma yale ambayo yalikuwa hayajakamilika. Waheshimiwa wabunge mmetupitishia, twende tukapige kazi kukamilisha maboma, sekta ya elimu na sekta ya afya. Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti hii pia Mheshimiwa Rais kwenye maelekezo yake na bajeti ambayo Ofisi ya Rais TAMISEMI mlitupitishia ya trilioni 8.7, pia kwa kutambua kazi nzuri ya waheshimiwa wabunge ambayo mnaifanya, mfuko wa jimbo tuliongeza kutoka bilioni 11 kwenda bilioni 16. Kwa hiyo tutakapopitisha bajeti kuu ya serikali pia waheshimiwa wabunge tunaenda kuchagiza maendeleo kupitia mfuko wa jimbo. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kutambua kazi nzuri ambayo waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya katika kusimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa. Pia bajeti hii kuu ya serikali tumeongeza OC kwenye tawala za mikoa na ofisi za wakuu wa wilaya ili wakasimamie vyema mapesa mengi ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anatuwezesha katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika, katika mchango wa mtani wangu Mheshimiwa Waitara amechangia vizuri na ofisi ya Rais TAMISEMI tumemsikia. Changamoto ambazo ziko mkoa wa Mara tunazifanyia kazi, na ningependa kuwatoa wasiwasi wananchi wa mkoa wa Mara. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni sikivu na changamoto zilizoko Tarime vijijini, changamoto zilizoko Rorya na maeneo mengine ya nchi yanayofanana na changamoto hizo tunaenda kuzipatia dawa. Mheshimiwa Spika, ningependa kuwaondoa wasiwasi waheshimiwa wabunge. Tunaendelea kuimarisha nidhamu katika tawala za mikoa na serikali za mitaa. Chama chetu cha Mapinduzi kwenye Party Caucus walitoa maelekezo kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI lazima tuwape ushirikiano wa bunge kwa sababu ndio watetezi wa bajeti ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na baada ya hapo nilitoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi kuhakikisha wanawapa ushirikiano 100% waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI inaheshimu na kuthamini sana bunge lako tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya maelekezo ambayo Chama cha Mapinduzi kilitupatia Ofisi ya Rais TAMISEMI na Mheshimiwa Waziri Mkuu akatoa maagizo, nishatoa maagizo haya, na ndio maana hata Profesa Shemdoe, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, tumeanza utaratibu wa kuwajulisha wabunge miradi kabla hajaenda kwenye halmashauri. Sasa kama mimi waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI ninawasikiliza wabunge na kutii maagizo ya chama na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni mkuu wa mkoa na gani, mkuu wa wilaya gani ambaye hatasikiliza maelekezo ya serikali na chama? Kwa hiyo ningependa kuwatoa wasiwasi Mheshimiwa Spika na bunge lako tukufu. Mchango wa mtani wangu Mheshimiwa Waitara ni mzuri, lakini nitaka nitoe clarification, maana yeye amegeneralize kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kana kwamba wote wanazo changamoto kama zilizoko mkoa wa Mara. Wakuu wa mikoa wanafanya kazi nzuri sehemu nyingi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, tuendelee kuwapa ushirikiano, lakini maeneo ambayo ni mahususi yana changamoto kama kule Tarime na Rorya tutayapatia dawa. Mheshimiwa Spika, sera ya elimu bila malipo, tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sera hii katika serikali anayoiongoza ya awamu ya sita tumeiendeleza, na utekelezaji wa sera hii umepelekea watoto ambao walikuwa hawawezi kwenda shuleni kwa sababu ya gharama kuweza kwenda shule. Hii imepelekea nini? Imepelekea kuongezeka uhitaji wa walimu kwenye shule zetu, lakini kuongezeka kwa uhitaji wa miundombinu katika shule zetu. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwenye upande wa walimu tumeshakwisha ajiri walimu 26,598, na kwenye bajeti hii waheshimiwa wabunge mtakapotupitishia tunaenda kuajiri walimu 9,800 ili kuendelea kupunguza uhitaji wa walimu katika mashule yetu. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwenye upande wa miundombinu ambayo imeongezeka uhitaji wa madarasa kwa sababu ya elimu bila malipo, tayari bilioni 304 ambazo Mheshimiwa Rais, mataifa mengine tulikuwa tunaona wanachukua fedha za IMF wanaenda kununua vitakasa mikono, wananunua barakoa, lakini kwa dira nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu mapesa haya tumeyatumia kwenye kujenga miundombinu ambayo kizazi cha sasa na vizazi vijavyo vitatumia. Kwa Mheshimiwa Spika, tayari tumeshabainisha uhitaji wa madarasa. Mheshimiwa Spika, niliomba dakika za shemeji yangu Dr. Shatu ziwe 10.
Ndo zimeshafika 10, hiyo ni ya pili.
Imeshafika 10. Do.
Dakika moja malizie.
Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa swala la 10% za vikundi. Mheshimiwa kakaangu Mheshimiwa Mwigulu, Waziri wa Fedha na Mipango, atalihitimisha vizuri, lakini ningependa kuwaondoa wasiwasi waheshimiwa wabunge kwenye swala la 10%. Pamoja na hitimisho ambalo Mheshimiwa Waziri atalitoa, sisi tunaenda kuimarisha usimamizi kwa kutumia TEHAMA kwenye fedha hizi za 10%, lakini tunaenda kusimamia sheria kwamba wakurugenzi katika kutoa 10% sio hiari bali ni takwa la kisheria. Lakini sambamba na hilo, nimeshaweka vigezo vya kuwapima wakurugenzi. Moja ya kigezo ni kuangalia wanasimamiaje 10%, kuzitoa kwa wakati kwenye 40% au 60%, lakini kusimamia marejesho yake na kuzingatia utawala bora katika usimamizi wa 10%. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda ninaunga mkono hoja na Mheshimiwa Waziri wa Fedha atatoa ufafanuzi zaidi kwenye hili 10%.
Aya, asante sana.
Asanteni sana.
Mheshimiwa.